Haya we dada Mwantumu, umeshafika hapa ofisini kwa daktari. Haya, toa maelekezo ambayo yanakusumbua kwenye huo mwili wako, maana naona tayari ulishaanza kuniboa na kunibadilisha hasira, maana hapa tayari ushanitofioa mpaka kwenye kipepe mnato. Haya, hebu nipe sasa maelekezo yako, ulikuwa unaumwa nini na unaumwa nini na sasa nini kinakusumbua? Maana nakuangalia hata uso wako jinsi ulivyo paramanda hivyo, sijui hata huko ndani sijui utakuwa una nini aise. Hivi umejiangalia vizuri huo uso wako ulivyotoka asubuhi kwenye kioo? Maana huo uso aise umekuparamanda, umekuparamala. Yaani hata sielewi ni nini shida. Haya, nipe maelezo, nini tatizo?
We dokta, usinipande kichwani. Mimi naitwa Mwantumu Mnyangindo. Baba, nitakuja nkuchambe hapa ndani kwa maneno yako ya hovyo unaweza kunitolea. Nitakuja nkupakae pilipili kwenye lokomwe lako kama mgongo wa mbilikimo. Tafadhali baba. Sawa, ngoja tu nitulie niwe mpole maana najisikia vibaya. Sasa sikiliza dokta, mimi ugonjwa ninaoumwa haswa ule ulileta hapa, nina miaka takribani 5 sijakutana na mwanaume. Sawa, sijisikii hamu, sijisikii chochote, sijisikii kutaka kushikwa, sijisikii kutaka kuguswa, sijisikii kutaka kutongozwa, sijisikii kutaka kuelekezwa, wala sitaki kuambiwa sijui njoo geto, njoo wapi, njoo guest, sijui njoo kitu gani. Yaani hapa nilipo nina miaka 5 sija kukutana na mwanaume. Kwa hiyo nimekuja hapa uniambie nini shida inayonisumbua kwenye mwili wangu.
Astaghfirullah. Wewe Mwakipulumundu, nani umesema Mwantumwe? Yaani wewe dada kweli unataka kuniambia kwamba eti wewe hujakutana na mwanaume eti miaka 5? Unaishi mtaa gani dada? Muona kama miaka 5 hujakutana na mwanaume. Sasa unaishi kwenye hii dunia, unaishi kwenye sayari ya Mars huko au Jupiter, au unaishi Pluto? Maana hata sielewi sasa wewe utakuwa na shida gani? Maana sasa jamani, yani kwa mwanamke kweli kabisa, yani wanaume walivyojaa kwenye hii dunia, wanavotongoza tongoza hovyo hovyo, wanavotakataka wanawake hovyo hovyo, na wewe upo tu hapa unapita pita tu unazungusha zungusha hilo komwe lako kaa papai, sijui kama ni kafenesi vile, unalizungusha zungusha tu hapa duniani. Yani kweli kabisa, yani aisee, hiyo akili yako itakuwa imeshatofiolewa huko ndani, hamna kitu. Sasa ndio umekuja hapa kwa daktari nikwambie nini? He. Astaghfirullah. Kwa kweli huyu mtu aisee, nimekutana na mwehu ambaye si aisee. Jamani, hii kobwe yenye utapia mlo hata sijui imetokea wapi. Embu nielezee sasa, ulianza lini hayo matatizo na dalili zake?
We Dr. Kimaro, si Dr. Kimario, si Dr. Kimarwa. Tafadhali naomba tuheshimiane, acha kibehi, sawa eh? Nimekuja hapa nikiwa mstaarabu, naongea kistaarabu. Nimeshakwambia hivi, nitakuchamba baba, nitakuchamba, nitakuchamba. Sawa? Mimi usinione kama kiini teketeke, nitakuchamba. Sawa? Na hayo mashavu yako hayo, mashavu mnato, nitakulamba na kofi hapa, nakwambia hutainuka kwenye hicho kiti. Tafadhali tuheshimiane. Sijui maswala nimetoka mtaa gani, maswala sijui nimeishije hapa duniani, hayakuhusu. Sawa eh? Kudadeki nitakuja nikuchambe we dokta, jiangalie vizuri. Sasa sikiliza, tuliza tena tena tena, tulize hicho kipepe mnyegezo chako hapo. Nielezee tu matatizo yangu na nitasolve vipi. Kama kuna vipimo vya kunipima nipime. Sawa eh? Naomba unipime tumalizane. Sina shida ya kuanza kuhangaika na wewe wala kuelezeana elezeana sana. Nipime, nipe vipimo, nielezee, nipe ushauri, niondoke zangu. Kwanza nimekwambia na waivikoba. Sawa?
Sema hii inaonekana kama vile ni opportunity yangu ya siku ya leo. Maana jamani, mtu miaka 5 hajaliwa, hajawahi hata kuguswa. Jamani, hawajamtofiola tofiola hata kidogo. Sasa ngoja kwanza nijaribishe jamani, na mimi labda maybe nitapata bahati yangu hapa ya kumtofiola mtu leo. Hebu ngoja nione. Lakini ujue nimefunga. Sijui, lakini potelea pote wewe nini? Subiri kwanza nimseduce huyu mdada. Ngoja kwanza nione. Ngoja nipeleke kwenye vipimo kule vya nani, chumba cha vipimo kule maabara. Afu ndo tutajua huko huko. Sasa dada Mwantumu, nisikilize vizuri, huo ugonjwa unatibika kabisa, wala haina tatizo. Sasa nitakupeleka kwenye chumba cha vipimo, tutaangalia tu namna ambavyo mwili wako unavyo function. Nitaanza kukupima na kuangalia kuanzia chini ya miguu mpaka kuja kwenye kichwa hicho, maana nataka nichunguze kila kitu humo ndani, nione je, labda maybe kuna viungo ambavyo havijakaa sawa, ili tuweze kuvirekebisha na kukutibu. Kwa hiyo usijali, twende kwenye chumba kile cha maabara kule. Nitakuelekeza nini cha kufanya na mambo yote yatakuwa tu sawa. Usijali dada eh. Haya dada Mwantumu, hapa tulipokuja ni chumba cha operation, lakini ni chumba ambacho hakiwezi kuingiwa ingiwa na watu ovyo. Sasa huku leo hamna operation yote itakayofanyika, ndio maana nimekuleta huku. Sasa hapa nataka ulale kwenye hiki kitanda hapa pembeni yangu. Ukilala kwenye hiki kitanda hapa, nitaanza kukuchukua vipimo taratibu taratibu kwa kutumia mikono yangu, maana mikono yangu tu yenyewe inatosha sana. Nitaanza kukushika kuanzia kwenye kifua, nitashuka taratibu kwenye tumbo, nitashuka mpaka hapo chini hapo kwenye sehemu ambayo mama alikugaia hapo. Sasa nikifika hapo naamini kabisa utakuwa ushapona na mambo mengine yatakuwa yanaendelea tu sasa. Haya, njoo ulale.
Sawa dokta, ndio nakubali kufanyiwa vipimo, lakini jamani, mbona vipimo vyenyewe na mikono? Eh?
Unaniambia mikono yako unaanzia wapi? Kwenye kifua unashuka kwenye tumbo mpaka huko chini aliponipa mama? We dokta wewe, mbona sikuelewi? Hiyo mikono yako ina miujiza ama? Haya, ngoja nije hapo kwenye kitanda nikae kwanza nikusikilize vizuri. Unielekeze au maelekezo ya kutumia mikono. Maana ndo mara ya kwanza nafika hospitali napimwa kwa mikono. Makubwa haya haya.
Sasa mbona unapita huku pembeni unanisimamia kama nguzo ya umeme jamani? Nimekwambia njoo ulale kwenye hiki kitanda hapa nianze kukufanyia vipimo. Kwani wewe tangia uzaliwe ina maana yani hujawahi kupitishiwa hata mikono kwenye mwili wako? Hebu tulize hicho kipepe mnyegezo chako na wewe uweke mwili hapo kwenye kitanda hapo nianze kukupima. Kwani kupitisha mikono ni kwamba ndo unataka kufa au? Hujawahi kupitishiwa hata mikono kwenye, yani wewe miaka 5 kweli kabisa unataka kuniambia hata mkono hujapita kwenye huo mwili? Sasa ulikuwa unaishije hapa kwenye hii dunia jamani? Wewe mtoto wa kike lakini wewe mwantumu si mwandumu, mapulumundu. Sasa hivi wewe utakuwa ni mtu si, yani hivi nyinyi Wanyangindo hivi mna matatizo gani? Lakini hebu weka mwili hapo basi, huo Kinyangindo niuguse kidogo nione kwamba unaumwa nini.
Ha, hivi wewe dokta unafikiria mimi ndo nimetoka Kishumundu leo eh? Eti mimi ndo Mwantumo Mnyangindo babu eh. Ha, Wanyangindo watuliweliwe kipumbavu kama hivyo unavyotaka wewe. Eti o, vua nguo, nikakubali kuvua nguo. Oh, lala kwenye kitanda nianze kukupitisha mikono kuanzia kwenye kifua, tumbo mpaka hapo chini alipokupa mama. Kirahisi tu, unile nile tu kirahisi hivyo. Mimi ndo Mnyangindo. Wanyangindo watuliwi. Bora hata nikae miaka 5 tena mbele ifike 10. Mpaka hapo mwili wangu utakapo activate wenyewe kuanza kutamani kuliwa. Umesikia babu we? Unili, unili.
Sasa wewe mwehu Mnyangindo kobe mwenye utapia mlo ulikuja hapa hospitali kufanya nini? Na hapa tu umenisumbua tena, nimekaa hapo humo ndani, nimekuja kukuleta humu kwenye sehemu ambayo watu hata hawaji wengi wengi, ili tuje tuyaongee tuyajenge vizuri, nianze kufanyia vipimo taratibu taratibu, nikikupitishia mikono, nianze kuactivate huo mwili. Alafu umekuja hapa kunisumbua sumbua tu. Hiyo miaka 5 yako tayari ushakuwa mwehu na hilo bichwa lako hilo kama kipurumundu mbinjuko. Hivi ulitegemea kwamba ningekuleta humu ndani? Ni kwamba tu nitakuja hapa nianze kukuweka mashine mashine kwenye huo mwili, nianze kupima pima, tunapima kitu gani humo ndani? Mtu mwenyewe mwili wenyewe haufunction, haufanyi chochote, hauhisi, haufikiri, wala huo ubongo wako pia utakuwa umeshatofyolewa, maana ubongo hauhusiani kabisa na mwili kuupa activation ya kusikia hisia za kimwili. Sasa wewe kama huna hisia za kimwili umekuja hapa hospitali tukufanye nini? Tuanze kukuchomeka chomeka nyaya tuweke kwenye umeme ili uanze kuactivateika? Hebu peleka ujinga wako huko nyumbani kwenu na komwe kama kobe aliyekosa matunzo na anakwasha koo. Hebu nitolee hapa kwato zako hapa, muangalie kule. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyopo hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe. Bonyeza hapo na kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomwe hayaishi hapa mjini kwa sababu ya ubinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Akikusumbua mlambe kofi, akikuuliza kwa nini, sema mzee Kimaro kaniambia, mshenzi huyo.